Ah, nakucheki unatokea kwa boma.
Ya natoka tokea huku.
Mhm. Za wapi?
Niko nje hivi kidogo.
Mhm.
Ndoko
Natumai huko watu wako salama.
Wako salama.
Mhm, nilikuwa nataka kumuona Halima, sijui kama yupo.
Yupo huku tu.
Haya, basi acha mimi niingie hivi nimcheki, then nitatoka hivi baada ya muda si mrefu.
Kimoja ndugu.
Haya, asante. Poa poa. Ah, habari zako Halima?
Poa sana Juma.
Mhm, naona umetulia hapa kwenye kibaridi kizuri hivi. Eh. Mhm.
Kwa siku zote.
Anyway, uko vipi?
Uko poa sana, karibu njoo tena.
Hapana, kabla tuendelee, mimi nilikuwa naenda hivi. Ah, wewe naona nikaribisha haraka hivi aje? Yaani kwani utaki nikae ni enjoy kwanza? Naona maua ni mazuri hapa. Eh,
Ah, naam, siku zote.
yamepangwa. Eh, naona mti, angalia miti vile inapendeza.
Kwa kweli inapendeza.
Mhm. Siku moja kwa mazingira kaa haya. Natumai pia nitafurahia siku moja. Maana nakuona unakaa mwenye tabasamu. Hey.
Ah, vipi ndugu?
Popo ndugu.
Naona ndio kudonjo kutokea masokoni huku sasa.
Ndio kufika, ndio kuingizia mtaani.
Mageni ya kutoka huko soko ni yepi?
Ah, mageni mimi siyaoni.
Ah, nimekuwa hapa nikamwona Juma akiingia kwa kina Halima, mambo ambayo ni mageni kwangu sijaiyaona.
Eh. Itabidi tufuatilie kitu.
Itabidi tumkomeshe Juma. Unajua Halima ameanza kuwa na rafiki wa karibu sana na Halima, sijui kunaendaje.
Anazoea mbaya. Itabidi tumechunguza. Itabidi tumechunguza hii kitu ndugu.
Itabidi sana juu mimi vile naona ni kama mambo yanaenda vibaya mahali.
Yaenda mrama.
Yeah.
Nini kinachoendelea hapa?
Tumekuwa tunazungumzia swala fulani hapa na Mustafa kuhusu jambo ya tumeona Juma akiingia kwa kina Halima, sijui ameingia kufanya nini huko kina Halima.
Yasiyokuhusu usiingilie. Acha mimi niendelee na safari zangu.
Ah, wachana na huyu Mustafa. Ever in supportive Mustafa.
Yes, I know.
Ni kama afikiri chochote anachoona, tunamwambia anaona ni kama tunamwambia ujinga.
Hawezi fikiria kitu, acha akae.
Sasa lipi tutakachopanga kufanya na Mustafa?
Wacha tumngoje hapo. Tumngoje hapo tena.
Itabidi tumngoje akija tena jioni, tuone tena akirudi ndani kwa kina Halima.
Tutazungumzia kuhusu nini?
Yeah. Sawa.
Sawa, sawa.
Naam, karibu.
Asante. Halima, nimefurahia sana.
Naam.
Leo nimefurahia, nimekuja, nimekuona, nimekupata mwenye tabasamu. Na nimefurahia tu.
Nami nimefurahia pia.
Hayo ni vema. Najua siku zote kufurahia, ukimwona mwenzako akicheka pia nawe unazidi kufurahia. Mm?
Naam.
Alafu kuna jambo moja ambalo ningependa nikwambie.
Naam, sema.
Halima, unajua nini? Siku zimepita, tumepatana. Siku zote umekuwa ukinipendeza. And I would like to fall in love with you.
I never thought that one day you'll come to be open to me and say that.
Ah, Halima. Ya siku zote siku inavyoendelea kusonga, unazidi kuendelea kuona mengi. So umezidi kunipendeza jinsi tunavyokutana kila siku, unazidi kunipendeza tu. So hivyo leo nimesema acha niende nikamweleze Halima, labda anaweza nikubalia.
Ombi lako nilishalikubali, ulishanipendeza kutokea siku ya kwanza, na kwa hivyo sasa nilishakupenda na sina muda wa kusema, bali nasema tu nakupenda. Siku zote umekuwa ukinivutia kwenye macho yangu, umekuwa kama wanja.
Wow, nafurahia sana. Nafurahia sana umekubali ombi langu. Na natumai nitatimiza vyote ambavyo utahitaji, ambavyo utataka tu nitakutimizia. Lolote ambalo utataka usikuwe na wasiwasi.
Maana nishasema basi tulia utaona. Haya, asante sana.
Semaje?
Ah, vilikuwa tumechorea jana hiyo deal ulifika aje?
Hiyo deal kina Ivana, niche nimngojea hapo kina Ivana.
Sasa fanya hivyo, tegea kwa hii kona. Fanya mambo inafaa. Make sure deal iko ndani, sawa?
Sawa mkuu.
Poa poa.
Niaje mrembo? Naona umependeza.
Mhm. Asante.
Mageni.
Sioni.
Oh, lakini umeweza.
Asante.
Lakini kuna vile nataka kukuambia. Yaani vile tu yaani sio nitakwambia aje. Yaani ngumu sana kukuambia.
Sema tu.
Naona huyu Juma sana bana. Anakuja kwako sana. Utakuwa anatafuta nini?
Mbona inakuhusu sana? Yasiyokuhusu yape kisogo.